Juzi aliibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, tukisonga mbele tuzamia hili ambapo viongozi wa kidini wameyataka mashirika ya kupigania haki za kibinadamu kuingilia kati ili kutoa suluhu kuhusiana na vita baina ya Israel na Palestina ili kusitisha vifo hivyo. Wakizungumza mjini Eldoret kwenye hafla ya kuadhimisha sherehe ya Maulid, mwenyekiti wa Muslim Professional League Africa Omar Hassan Kinyua amesema ni jambo la kuvunja moyo kuona halaiki ya watu wakiuliwa huku mashirika yanayohusika yakisalia kimya. Viongozi hao aidha wameendelea kulaani swala la ndoa ya jinsia moja, wakitaka serikali kusimama kidete na kupinga hatua hiyo. Aidha, viongozi hao wameitaka serikali kuweka bayana kuhusu maafa ya Shakahola, huku wakitaka wahusika wakuu wa maafa hayo kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Twasikitika kwa kuwa Umoja wa Mataifa kila wanapozungumzia haki, ikiwa ni watoto wa Palestina na wanawake wanaumia hawataji. Kwao hiyo si shida, lakini ikiwa ni pande nyingine wanapiga kelele. Vile vile tunaona wanasukuma sana mambo ya LGBTQI, kwa sababu sasa ni kama wanalazimisha ulimwengu mzima uingie katika ushoga na usagaji, na hii ni tabia ambayo kwamba haikubaliki katika dini yote, haikubaliki katika mila za Afrika. Kwa hivyo tunawaomba mambo hayo waende wao wenyewe wakaoane kule kwao, na sisi wakitualika harusi tutakuwa tukiziangalia, hatuendi.
Vita ambazo zinaendelea Falastini, wamama wanauawa, watoto wanakufa, wazee wanaumia, na ili hali dunia imenyamaza, na kuna mashirika makubwa duniani ya kutetea haki za kibinadamu, lakini hili naona limefungiwa macho. Tunachotoa ujumbe wetu katika maulidi ya leo, tunataka dunia ikae chini isuluhishe swala hili. Lao haitosuluhisha, basi dunia mzima itachafuka, na sisi wapenda amani hatungelipendelea mambo kama haya yatokee.
Kwa nini kwenye magaidi mtu akitetea haki yake huwa ni gaidi? Kwa hiyo anatetea haki yake, na tunaona kwamba watoto wadogo wanauliwa, hospitali wanakwenda kabomolewa, ambapo kwamba hata sheria au makubaliano ya katika vita sehemu kama hizi huwa haziingiliwi. Kwa maana ni kwamba ikiwa mtu ameumia katika vita apeleke hospitali awe ni mwenye kusaidiwa. Leo iko hospitali pia inapigwa bomu, ni kuonesha kwamba ule ubinadamu pia hauko. Kwa hivyo tunaomba yale mashirika yanadai kwamba wao wanatetea haki za kibinadamu wako wapi? Mbona hawazungumzi?
Wakazi wa eneo la Butere katika kaunti ya Kakamega ni wenye hofu kufuatia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama.